Bwana Priva, tupo hapa kwa ajili ya mkutano mkuu. Pengine ni kitu gani ambacho mmewaandalia wana Yanga kunako siku hii
Nakulinda, nakulinda Priva.
Nilinde.
ya leo?
Nakulinda.
Nilinde kwa sababu husda ni nyingi, nisije nikapigiwa simu hapa nikaambiwa jiuzulu. Kwa hiyo nilinde.
Unaogopa kujiuzulu?
Chonde chonde. Siogopi, ila hakuna wa kuniambia mimi nijiuzulu. Ulikuwa unasema zipi?
Hakuna sababu za kujiuzulu.
Yaani kwa mfano Yanga inavyopata mafanikio namna hii, unajiuzuluje? Kwanza simu unapigiwa na nani kujiuzulu? Wakati kila kitu kinajiendesha chenyewe automatic. E bwana, wananchi popote pale mlipo, tunawaomba sana kupitia vyombo vyenu vya habari mkahabarisha yale mazuri ambayo mtayapata kwenye mkutano wa leo. Na of course sisi ndo watu ambao tunafanya kurasa zenu zinakuwa na taarifa nzuri ambazo comment zinakuwa nzuri nzuri. Sio comment ukitoa taarifa watu wanagombana kwenye comment. Habari za Yanga watu hawagombani kwenye comment. Sasa nawaomba sana mashabiki kupitia vyombo vyenu hivi wafuatilie, wajue ni kitu gani ambacho kinakuja. Leo kuna surprise kubwa.
Itakuwa ya aina gani?
Ni surprise yenye hadhi ya nyota tatu. Umeona hizi nyota hizi? Kuna nyota hii, kuna nyota kubwa, kuna nyota pembeni. Hiyo ina maana yake. Leo kuna surprise kubwa. Jana nilikuwa na president mpaka saa 9 usiku. Amesema jambo kubwa leo litajitokeza. Kuna a big surprise. Halafu kitu kingine, nyie si mmekaa hapa mlikuwa mnaangalia kinachoendelea? Mnaona haya mnayoona? Mara mwisho kukuta tukio la klabu lenye hadhi kama hii ni lini? Ni ngumu kupata tukio la klabu lenye hadhi kama hii. Unaweza ukahesabu leo serikali labda ni 88 au 77 kwa sababu kuna muonesho kule CRDB, hapa Kilinet, kuna NBC, mara siku kuna I Love You Yanga, huku kuna nyota, ndani si kuna mambo gani? Yaani vitu kibao kule ndani sasa. Umeingia ndani kule?
Bado sijaingia.
Hujaingia ndani? Ndani kuna bonge moja la setup ambalo halijawahi kufanyika na klabu yoyote Tanzania na ikiwezekana bara la Afrika. Natamani Azam TV wangekuwa wanasikika au kufika kila kona ya bara la Afrika ili tutoe elimu, semina kwa wale wajasiriamali wadogo wadogo kwenye zile warsha zao ndogo ndogo zile za kusimangana, sijui jiuzulu, sijui pesa ametoka, sijui pesa hajatoa, sijui pesa ya kanda mbili, sijui pesa nini. Tunataka tutoe semina ya kwamba unapoita Excom mnakuja kuongea nini? Unaita Excom, sisi tunakuja kudisplay makombe, tunakuja kuonesha bajeti yetu kwa mwaka huu ni nini, kuna surprise. Sisi hatuitani, yani haiwezekani wajumbe wa kamati tendaji wanakuja kusimangana. Hapana, sisi hatusutani kwenye vikao vyetu hata siku moja.
Tunakuja kuzungumza
Makombe, mafanikio, titles, trophies. Leo usikose mwananchi.
Za ndani.
Umesikia Memarasia?
Nimekusikia, lakini imekuwa ni kawaida yenu kila mnapofanya mkutano mnakuwa na surprise.
Sasa
Mkutano ulioisha mlifanya surprise ya Nicolas Gamondi.
hey, wanyuma tulifanya wa EPL boy, tukafanya Gamondi, na leo
Leo tegemee ni mchezaji,
Leo nasema ni
friji langu lile, sitaki kuna nili friji langu, msije mkaniingiza kwenye.
hata sura yake kidogo tu inakuwaje?
Wewe jua ni surprise yenye hadhi ya nyota tatu.
Mchezaji, kiongozi.
Sikiliza Zei, wewe usinichokonoe chokonoe. Sitongozeki, ila jua ni surprise,
Tuambie hata sura yake tu, yani kama ni mchezaji ama kiongozi.
ni a big surprise.
Aziz Ki.
Ni namba 3 nyota, hadhi ya namba 3, a big surprise. E bwana, leo pia tutaongelea kuhusu bajeti yetu, mipango ya klabu, tutaonesha mafanikio yetu, makombe. Taji letu la kwanza lilikuwa mwaka 1968, taji la mwisho ni 2024. Mataji yote yako hapa.
Takuwepo. Na wana Yanga watapiga nayo picha.
Sio tu kupiga nayo picha, hata mwana Yanga akitufurahisha anaweza akaenda nalo nyumbani. Kaka nalo siku mbili tatu akarudisha. Eh? Nini?
Bajeti.
B20?
B20.
B ya hili tukio lenyewe ni zaidi ya B20 budget hili.
Priva.
Ha ni maonesho haya. Mimi nakwambia wewe nini wewe Diego, hivi kwa kuangalia hii branding iliyofanyika hiyo, tunafikiri ni shilingi ngapi?
B20 imevyo.
Wewe unaona wadhamini wangapi wamejitokeza hapa kudhamini hili tukio?
B20 uwekezaji wa timu.
20, no, B20 sio uwekezaji wa timu. B20 ni danganya toto tu. Haiwezekani.
Watu wanagombana kwa sababu ya B20.
Wanagombana ni ya kwao. Watafute hao. Hapa nachokwambia, hapa unachokiona uwekezaji unaoona hapa leo ni zaidi ya B20.
Zaidi ya B20. Hata ambacho tunaenda, hata surprise ambayo tunaifanya leo inaweza kufika zaidi ya B20. Surprise tunaifanya leo. Sisi tuna mpango, sisi sasa hivi malengo yetu sasa tunafikiria ile project ya uwanja. Umeona ya Tanzania wale pia ni wadhamini wetu.
Wadhamini
Wamepita hapa kuangalia ili tukio linaloendelea.
wanafanya survey kidogo kuangalia hali ya
Wanafanya survey. Tanzania wamepita hapa sasa hivi kuangalia kufanya survey. We Diego, wewe umefanya kazi kwenye idara ya habari. Wewe ulishawahi kuona klabu gani yenye tukio kubwa la namna hii? Hujawahi kuona. Juzi parade tuliloifanya lile la ubingwa lile, watu wakafananisha la Man City. Man City wanajadiliwa na Yanga kwenye sahani moja. Sasa tutafanyaje tukio la mkutano mkuu wa 30? Eti Sutibega, wewe katika maisha yako yote wewe uliwahi kuona lini branding kubwa namna hii kwenye klabu ya mpira nchini? Mara mwisho hujawahi kuona?
Ni ukweli kabisa sijai kuona. Mara yangu ya kwanza.
Nikiwaambia ni B20, zaidi ya B20 ili tukio hili uwekezaje. Asante sana.
Ngoma Black imekaa.
Priva, upendi amani kabisa.
Mongo wewe, eh?
Upendi amani kabisa.
Wao wana amani? Wao amani hawana. Hela za masimango. Wewe wawezekana wewe kila siku sema nikwambie ukweli ambao watu hawaujui. Mbaya wao ni Engineer Hersi Said.